Zaidi ya watu 300 wanadai kulaghaiwa mamilioni ya pesa na kampuni moja ya kibinafsi iliyowaahidi kazi katika mataifa ya ng'ambo. Mamia ya watu hawa waliahidiwa kupewa kazi katika mataifa ya Kiarabu na hata nchini Somalia, ila sasa ajenti aliyehusika ameenda mafichoni. Ode Francis anaarifu kuhusu ulaghai huu wa kazi za ughaibuni.
Wengine kuna jamaa akona job hapa.
Vijana kwa wazee wamekusanyika hapa kwa lengo moja, kumtafuta Paul Mburu ambaye ni mmiliki wa kampuni kwa jina Divexpa Limited.
I was looking for a job and I met someone who told me there's someone called Paul who was offering jobs to the UN, and he told me to come at Delta House, whereby they were doing recruitment. So that was in March. So I to talk as there was a guy named Sam who allegedly said that he was from the UN in, was it in Mali? Yeah. So he came and told us this and these are the do's and don'ts that you're supposed to do when you're there.
Mimi personally nilikuwa naenda kufanya kazi ya security personnel. Hiyo ndio kazi alisema, kwa sababu niliona hiyo ndio kazi UN ilikuwa nalipa 250,000.
Kampuni hii inadaiwa kuwalaghai zaidi ya watu 300, operesheni zao zikifanyika ofisi ya Delta mjini Nairobi. Wengi wao wakiwacha kazi zao kwa kuahidiwa kazi bora ughaibuni, huku wengine wakiuza mashamba yao kwa ajili ya kubadilisha maisha yao. Akaunti hii ambayo ilitumika kukusanya pesa hizi kwa ajili ya fedha maalum za ziada, huku wakitumia hospitali kwa jina Westlands Medical Center kufanyiwa uchunguzi wa kiafya na kulipa 14,600.
Mi Paul aliniengage na Feb, akasema kuna job ya South Korea ni pay down ni 150. Kwanza nikampea 50 na nikamtoka nikamlipa 100.
Ni huyu the same same Paul Njenga Mburu. Kama huna, kama unasikia medical ni 14,000. Kama huna ngiri moja ama kama huna ngiri tano, anakuongezea. Kutoka mwezi wa tano mimi nimekaa tu hivyo, hakuna kufanya kazi. Mpaka wengi wameuza vitu. Nasikia nilikuwa nataka kununua gari.
Baada ya uchunguzi zaidi ya fomu za usajili wa kazi, ilibainika kuwa kampuni kwa jina Dawita Group ndiyo kampuni iliyotumika kuwapa uhakika waliokuwa wakitafuta kazi.
Yeye mwenyewe alitutumia. Alitumia kila mtu anasoma, unasikia ya kwamba deployment ni 28, 27, between 27 na 28 of August. Tukaongoja hiyo August ikaenda. Akasema ya kwamba watu wa UN wameongeza, mnaweza enda earlier September. Tukaongoja September, Paul mwenyewe kwanza akadisappear.
Hiyo process tufike hapa miezi 6 na Paul amepelekwa kwa DCI Central, wako hapa na wanajua. Sisi bado tuna complain kwa mitandao juu Safaricom wanaona hawa watu wanaongea nini, si wanajuanga?
Mbali na waliolipa pesa taslim, hata maajenti pia wanaofanya kazi hii ipata katika kikango sawa na wanaodaiwa kutapeliwa. Mshukiwa ambaye sasa imebainika kuwa kampuni aliyotumia kuwalaghai zaidi ya milioni 10 sasa yuko mafichoni. Hapa tulifanya juhudi kumtafuta Paul Mburu ili kujibu madai haya.
The guy who mwenye alikuwa na hii contract anaitwa Sam, na nilimjua through a referral of a friend called Albert. I'll share their documents because I have them.
So is it true that UN gave you a contract because you told them that it's a UN deal?
It is not the UN that gave me contract. It is this company by the name Dawita. Wao ndo walikuwa wanasema wako na direct contract na UN, not our company.
So to you it was a genuine deal?
Yes, please. To me, it has turned to be a fake deal hapa mwisho vile watu hawajakuwa deployed.
Kesi sasa imeripotiwa kituo cha polisi cha Central. So is Ruth Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.